Ambapo wimbo binafsi unaimbwa vizuri karibu na wanakwaya zote kuliko set song na za misa hizi. Tumsifu Yesu Kristo. Hizi nyimbo zilizokuwa mnaimba wenyewe hapa, I say kuna kwaya inaimba wimbo, unajiuliza unamkosoa wapi? Ila ukija kwenye aha, yani wakati ndicho tunatumia hata tumeimba kanisani. Nyinyi wenyewe mnaweza mkaona uzoefu. Kanisani tumeimba vibaya kuliko hapa. Mimi siwezi kukopesha, nakwambia ukweli kwa sababu mara huyu anapiga mkono hivi, huyu naye anapiga kinanda cha kieleweki, kinanda anapiga. Kila mtu ni ubinafsi mtupu. Tumsifu Yesu Kristo. Kulikuwa na haja gani kuwa na wapiga kinanda 20 na wapiga mkono 20? Kulikuwa na haja gani? Tumeshawaona hapa. Sasa kwa nini tena kanisani mtuvurugie visa? Sasa ni padre la Rulenge limetuambia vibaya. Ndio hali halisi. Uimbaji wa mazoea unaonekana katika mashindano hata pale ambapo wimbo binafsi unaimbwa. Unaona? Hebu tuimbe mtakatifu kwa mfano. Tuimbe mtakatifu tuimba leo kidogo tu. Tuimbe mtakatifu. Imeimbwa mtakatifu gani? Inaimbwaje? Haya, twende wote kwa kujiamini, kila mtu atumie mdo wake. Takatifu. Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Unasikia wanavyoimba sasa? Hiyo sio sawa. Mbingu na dunia zime uliwe na wimbo. Wimbo ukule. Si ndio jamani? Haya, nimeishia hapo. Lakini zile za binafsi naomba wale watuimbie wale wa wapi wale wa Mbeya. Mwanjelwa, hebu imba kidogo Mwanjelwa, imba kidogo. Mwanjelwa za binafsi, piga kidogo. Kwanza wapo? Hebu piga tusikie.
Mwanjelwa mnakaribishwa.
Changamka dada,
Mmepata nafasi ya kulisiti. Sasa hivi mjiandae, lolote linatokea tunaanza kuitwa kurudia kuimba hapa.
Aimbia huko huko. Wewe jaribu kuimba huko huko. Utakachosikia ndicho hicho.
Imba.
Anza vizuri. Sikumbuki, nakumbuka nyinyi.
Usichoke kutenda mema.
Usichoke kutenda mema, ehe. Haya, hawapo. Basi waimbe wale wa wapi wale wa Mbeya. Imba wa Mbeya.
Mbeya.
Haya, jaribu tuone.
Usichoke kutenda mema, e nafsi yangu, Bwana wa amani yuko nawe. Usichoke kutenda mema, e nafsi yangu.
Sasa wanaume wako wapi? Tumsifu Yesu Kristo, msifu Yesu Kristo. Nataka tu kusisitiza kwamba yaani zile nyimbo ambazo tunapaswa kufanya kwa ajili ya maadhimisho tunaziimba kwa mazoea, halafu basi tunasikitika kwamba wimbo tumeimba jana tu hapa mtakatifu, kila kwaya kuna nyingine inaimba, lakini leo kanisani tunachanganyana. Kwa Mungu sasa ndio tunachanganyana. Huku nje ambako tunaadhimisha mafumbo matakatifu ndio tunachanganyana na Mungu. Tukija huku nje basi. Wapiga kinanda wafanye mazoezi zaidi ya kupiga nota sahihi na kufuata wimbo kama ulivyotungwa. Wapiga vinanda walio wengi kwa kweli. Nyinyi mko mahututi wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Sijasema mtu, kama umeona kwamba nimekusema nenda kafanye zoezi. Kuna wapiga vinanda hapo walio wengi wanapiga kodi. Do re mi, do mi so re fa la mi so si, anapiga hiyo tu. Yaani yeye wanakuwa samjui kinanda, yeye kazi yake ni kusikiliza sikio tu, pasipo kusovu. Mnapaswa kusovu. Msovu mziki. Kuna mwingine mpaka unamhurumia. Huyu amekuja kufanya zoezi, amekuja kufanya shindano au anajaribisha jaribisha. Tumesema tuseme, tumesema hivyo. Lakini pia kuna wapiga vinanda wengine ambao wao ni one way traffic. One way traffic au kama kwenye driving mle.
Yaani yeye akishaweka namba moja ni hiyo hiyo mpaka nani? Mpaka pale kanisa kuu tunakolala. Yaani namba moja mpaka huko. Yaani hakuna engaging na disengaging. Yaani kama nili nini? Pedo ni muda wote. Jamani. Anza kwanza uingize tune vizuri halafu malizie na nini? Nafikiri mnafahamu. Unasikia kabisa halafu napunguza kidogo. Sasa full blast hawajaanza, wanakuja ku take off. Mmeshafika katikati ya wimbo. Ndio wana take off wanakwaya. Kwa sababu kuandaa. Takatifu, takatifu Bwana Mungu. Ta ta la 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 ta la la la. Unaona ina engage. Alafu anashuka chini. Shuka chini. Sasa una tunaadhimisha mafumbo matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo niombe tu wapiga vinanda muwe na engaging na dis. Maana yake unakanyaga kidogo ni pedo, wakati mwingine unafanya nini? Unaliachia. Kuna wakati hata mabeti huwezi kusikia naimba mabeti gani, yeye yuko ana enjoy eti. Una enjoy nini? Kwa sababu katika mziki maana yake tunainua moyo kwa nani? Sasa kama tuziba kuinua moyo kwa sababu ya kinanda chako ni tatizo. Kwa hiyo tunaomba wapiga vinanda, jamani, tutoke kwenye mambo ya kodi kodi haya, tujaribu kusolve mziki, umiza kichwa. Na ndio kusema mziki wetu umeingia kwenye mambo ya sebene kwa sababu ni rahisi kupiga sebene. Tumsifu Yesu Kristo.